Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi chetu cha Taasisi ya Usafirishaji kwa Nchi za Ushoroba wa Kati, kwa maana ya Central Corridor, kinachojikita kuangalia miundombinu inavyowezesha wananchi wa mataifa ya Central Corridor kusafirisha mizigo yao kupitia bandari kuu ya Dar es Salaam. Msimulizi wako naitwa Ben, karibu sana. Miundombinu imara inasaidia kurahisisha huduma za usafiri. Kama utakumbuka, tumeona jitihada za serikali ya Tanzania namna ilivyojikita katika ujenzi wa miundombinu kama vile barabara, bandari, madaraja na sasa ni reli. Mtazamaji, miundombinu hii si kwamba itawanufaisha Watanzania pekee, bali mataifa jirani ikiwemo yale ya ushoroba wa kati. Hivi karibuni katika ikulu ndogo ya Chato mkoani Geita tulishuhudia tukio kubwa la kihistoria la utilianaji saini ujenzi wa reli mpya ya kisasa kipande cha Mwanza Isaka chenye urefu wa kilomita 341, tena kikishuhudiwa na Rais wa Tanzania pamoja na viongozi kadhaa akiwemo Waziri wa Mambo ya Nje wa China ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Taifa la China. Mkataba huu ni wa miezi 36 sawa na miaka mitatu na utajengwa kwa fedha za Watanzania, huku kampuni ya CCECC na China Reli zikiwa zimeshinda tenda hiyo ya ujenzi, kama inavyoelezwa na mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa.
Mheshimiwa Rais, kama unavyojua tulitangaza kipande hiki cha tano mwezi wa Agosti tarehe 25 na tarehe 25 Novemba tulifungua. Mheshimiwa Rais, makampuni yaliyojitokeza yalikuwa makampuni ya kimataifa zaidi ya 18, na baada ya kufanya mchakato kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, Mheshimiwa Rais, kampuni ya JV, kwa maana makampuni mawili ya CCCC na CRCCC walishinda zabuni hiyo, Mheshimiwa Rais.
Kutokana na uhitaji wa mataifa jirani ya Central Corridor katika usafirishaji wa mizigo, lakini pia matarajio ya Watanzania wote kwa ujumla, Waziri wa Ujenzi wa Tanzania Dr. Leonard Chamuriho anatoa rai kwa mkandarasi kujenga reli hiyo kwa kiwango na kwa kuzingatia makubaliano yaliyopo ndani ya mkataba.
Naomba kumkumbusha mkandarasi huyu wa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Mwanza hadi Isaka kuwa azingatie viwango vyote kama vilivyoainishwa kwenye orodha ya mahitaji yetu na atekeleze mkataba kwa muda uliopangwa au akamilishe kazi kabla ya muda huo.
Usafiri wa reli husaidia kupunguza gharama kwa asilimia 40, na hii itasaidia kukuza uchumi kwa mataifa ya ushoroba wa kati, lakini pia hata kuzilinda barabara zetu ambazo zimekuwa zikipitisha magari yanayobeba mzigo mzito. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akatoa neno kuhusu mkataba huu na kuanza kwa ujenzi wa reli.
Toe wito kwa contractor ahakikishe hiki kipande cha kutoka Mwanza hadi Isaka kinafanywa kwa haraka zaidi, lakini pia niombe kama ombi lilivyotolewa na Mheshimiwa Waziri kwa serikali ya China katika kipande kilichobaki cha Isaka hadi Makutopora, kama wataweza hata kutukopesha kwa concession, sisi tutafurahi sana ili kipande hiki nacho kiweze kujengwa, kwa sababu kitasaidia sana katika kujenga uchumi wa nchi yetu, na baadaye tutaendelea na Tabora hadi Kigoma na maeneo mengine.
Mtazamaji, pengine kusainiwa kwa mkataba huu wa ujenzi wa reli kipande cha Mwanza Isaka kinatoa picha gani kwa taasisi ya usafirishaji kwa nchi za ushoroba wa kati? Mtendaji mkuu wa taasisi ya Central Corridor Captain Dukundane amezungumzia hatua hiyo.
Kujenga reli kutoka Mwanza hadi Isaka maana yake ni nini? Maana yake SGR inaendelea kuzikaribia nchi hizo. Na kama Tanzania imeshaanza kujenga kutoka Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Makutupora, na sasa wanaanza kipande cha Mwanza hadi Isaka, yani SGR inaikaribia Burundi, inaikaribia DRC, inaikaribia Rwanda na inaikaribia Uganda. Na ushauri wetu, na tumeshaanza kufanya hayo kwa hizi nchi zingine, ni kwamba wakati umefika ili na wao waanze kujiandaa, waanze kujenga vipande vya reli zao zitakazounganisha nchi hizo na Tanzania, ili Tanzania itakapofikia kumaliza kujenga hizi reli na hizi nchi zingine ziwe zimeshaanza kazi, wafanyabiashara wanufaike, wawekezaji wa viwanda mbalimbali wanufaike, Na ukanda wetu kwa jumla upate ushindani wa kibiashara katika Afrika na katika kimataifa. Na sisi kama Central Corridor tuko tayari kuziunga mkono nchi hizo, kusaidiana ili tuweze sisi sote kujiweka tayari, kila mtu kazi anayofanya ajiandae.
Kama haitoshi, hivi karibuni wadau mbalimbali wamejitokeza kushiriki katika kongamano la ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Mwanza Isaka ili kujadili fursa. Kongamano ambalo liliandaliwa na taasisi ya sekta binafsi na shirika la reli Tanzania TRC. Lakini pia maafisa kutoka taasisi ya usafirishaji kwa nchi za ushoroba wa kati waliweza kushiriki katika kongamano hilo. Baadhi ya watoa mada walipata nafasi ya kuzungumzia fursa za SGR Mwanza Isaka.
Nchi yetu kijiografia tuna nchi tumezunguka karibu nchi 8. Sasa maana yake hiyo ni potential. Ni kama ambao tuna madini. Ukitaka kupata madini au dhahabu au almasi lazima uwekeze, si ndivyo? Lazima uwekeze ili uweze kuchimba kule. Kwa hata uchumi wa kijiografia au logistic economy hatuwezi kuipata bila kuwekeza. Sasa uwekezaji mmoja wapo ni kujenga miundombinu imara ambayo inatuconnect na majirani. Na hiyo inafanya bandari yetu iweze kutumika vizuri zaidi, lakini kuifanya iwe more efficient kwa maana ya kufanya kazi ya kusaidia biashara na isiwe kipingamizi za.
Ni lazima sisi wa Tanzania tuungane. Tuungane, tuwe katika vikundi, tuunganishe nguvu ili tunapokwenda kuzungumza na mkandarasi, mkandarasi angependa kushughulika na watu wachache kwa sababu yeye amepewa mkataba na mkataba ule anatakiwa ukamilishe ndani ya muda.
Kukamilika kwa ujenzi huu wa reli ya kisasa Mwanza Isaka kutasaidia kuongeza uchumi kwa mataifa yote ya Central Corridor yanayotumia bandari ya Dar es Salaam kama lango kuu la uingizaji na utoaji wa mzigo. Naam mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Naitwa Ben, siku njema.